Katika maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa selimundu hii leo, kuna hofu kuwa wakazi wa kaunti za Magharibi, Nyanza na Pwani wapo katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu.
Tumeona wenzetu hapa wamesimama wakitueleza wao waathirika, lakini wanaishi maisha ya kawaida, na ni vile hawajasema miaka yao, lakini ukiangalia wengi hapa wameishi zaidi ya miaka 20.
Kwa mujibu wa Daktari Charles Ngari, selimundu ni hali ambayo mtu huzaliwa nayo ikiwa amerithi kutoka kwa wazazi ambao baada ya kupimwa wanatambuliwa kuwa wana chembechembe za seli zenye ugonjwa, japo dalili hutofautiana kutoka kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine.
Hizo dalili sana sana ni uchungu, kwa sababu hiyo tumeita hemoglobin haiwezi kupita vizuri kwenye mishipa ya damu. So inabana hizo mishipa, alafu unapata kuna uchungu. Sana sana uchungu ni kwa vidole ama kwa kifua. Tukiendelea na hivyo, macho yanaanza kubadilika rangi. Tunaita kwa kimombo jaundice. Yaani macho yanakuwa rangi ya manjano.
Na ikizingatiwa kuwa selimundu inaweza kudhibitiwa tu na haina tiba, kuna hatua ambazo mgonjwa, mzazi au mlezi anatakiwa kuchukua ili kuhakikisha maisha bora.
Vitu kama mambo ya fluids, maji. Maji ilikuwa one of the vitu ambavyo nilisisitiziwa na madaktari na utafiti ambao pia nilifanya. Na maji kwa kila siku lazima anakunywa maji. Manake maji inaenda inafanya inaleta oxygen kwa damu. Yeah. Mambo mengine ni kazi ngumu hafai kufanya.
Gharama ya matibabu ya ugonjwa huo ni mzigo kwa wengi. Kwa mfano, dawa ya hydroxyurea hugharimu shilingi 50, hii ikiwa kati ya shilingi 3,000 na shilingi 3,500 kila mwezi, ambayo ni ghali mno kwa familia nyingi.
Kuna organizations ambazo zimekuja ambazo zimejaribu ku fill the gap, ya inajaribu kufanya awareness, inajaribu kuenda kwenye familia ambazo zimeathirika sana na ugonjwa. Kwa maana yake unaweza pata familia moja ina watoto watatu ambao wako na ugonjwa wenyewe. Yeah, inakuwa ni it's a very painful experience.
Wadau sasa wanataka Wizara ya Afya kuweka mikakati ya kuwashughulikia wagonjwa wa selimundu.
Sogea hapa.
Robi Omondi, K24.
Umeambiwa hii miti tunataka.